Hapa nilipo ni Manzese Tiptop Sifa Boxing, sehemu ambayo kuna piko mabondia na nitakuonyesha ambaye nakwenda kuzungumza naye leo. Lakini kwa nyuma hapa unaona ni vijana wakiwa wanacheza mpira wa miguu. Yote hii ni sehemu ambayo ya kimichezo, wadau wanakaa hapa na kujifunza mengi kuhusu michezo ambayo sisi Mpenja TV tunazungumza kila itwapo leo. Nataka kuonyesha jambo moja kwa uzuri. Unaona hapa natengenezwa kwa ajili ya kutengeneza vijana kwenye mchezo wa masumbwi, na mwalimu wa hapa ni Coach Edo ambaye anamfundisha Iddi Pialali, na pia ndo niko nao na kwenda kuzungumza nao mawili matatu. Kubwa ni kuhusu Zanzibar ambapo tarehe 27 mwezi wa 8 kuna pigwa pale Zanzibar. Main class ni main card ni Ibrahim Class dhidi ya Hamis Muay Thai, huku Karim Mandonga akipanda ulingoni dhidi ya Mula Jiara na Abdallah Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Banja. Na kwenda kuzungumza na Coach Edo pamoja na bondia Iddi Pialali. Hawa ni wadau wakubwa wa mchezo wa masumbwi. Nafikiri utakuwa pia wanatamani kufahamu kile ambacho wataweza kuzungumza kuhusu Zanzibar na vingi ambavyo wanaweza kutueleza pale katikati nitakapokuwa nimeketi. Tunaendelea kutafuta maoni ya wadau wakubwa wa mchezo wa masumbwi, kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutuambia ni kwa namna gani Zanzibar wanaweza kufaidika na kile ambacho wanakwenda kushuhudia tarehe 27 mwezi huu wa 8 pale kwenye dimba la Mao Tse Tung. Nimekaa katikati hapa kama unaona kwa uzuri, Wilvin Trend anatupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Upande wangu wa kulia ninaye coach Edo ambaye ni mwalimu wa Iddi Pialali, lakini pia Iddi Pialali ninaye upande wangu wa kushoto. Ni miongoni mwa watu wakubwa sana kwenye mchezo wa masumbwi kwa hapa Tanzania. Kama ni mfuatiliaji utakuwa unawafahamu kweli kweli. Kuna jambo ambalo linaendelea kwa Iddi Pialali, bato ya Manzese na Mabio. Tufikiri tutaligusia hilo kwa uchache.
Ya.
Lazima tugusie.
Haina shida.
Hatuwezi kuwa sisi wazo kuchonganisha. Tunapenda ugomvi. Niko na kocha pia hapa. Tutakwenda kuzungumzia mengi kile ambacho natamani kufahamu na kusikia kwa ukubwa kweli kweli. Lakini kabla tujaenda kuzungumza, nikupe taarifa nzuri kuwahusu Tosh Cargo ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Indonesia, kutoka Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, kote kwa uaminifu mkubwa mizigo yako inafika na kwa wakati sahihi kweli kweli. Bob Park Latest Movie and Series pia tuko nao, wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Karibu tuzungumze na kocha na Iddi. Fikiri tutazungumza wote hapa, utapata kile ambacho unatamani kufahamu kwa ukubwa na upana wenye hadhi ya kimataifa. Mwalimu, hali yako?
Safi tu, hali vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimefurahi baada ya kufika hapa ni kuona sehemu ambayo huwa mnapika vijana kwanza inafanywa marekebisho. Hongereni.
Asante sana, nashukuru.
Nani mwingine amepita kwenye mikono yako ambao Watanzania inabidi wamfahamu?
Kama huyo Iddi Pialali, Manuel Mwakiembe wa hapa hapa ya.
Kiembe wa hapa eh?
Wapo kina Rasuli Omari, wengi, Ali Mwalami ambaye tunamuita Zizu, mabondia wengi wametokea hapa.
Jikoni penyewe hapa.
Ya ndio jikoni kwenyewe hapo. Wengine ndio kwenye amacha huko kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Ya.
Sawa. Utanipa ufafanuzi kidogo kabla hujazungumza kuhusu Zanzibar. Kuna shida ya uelewa wa watu kufahamu amateur na professional boxing. Wanaoelewa ni baadhi ya Watanzania ambao wamejikita kwenye mchezo wa masumbwi na wanafuatilia kindakindaki. Bondia amateur ni bondia gani? Na bondia ambaye ni professional ni bondia gani?
Amacha ni ngumi za ridhaa. Hizi ni ngumi ambazo zinacheza kwa spidi na power.
Okay.
Raundi zake ni chache. Na ndio maana unakuta mabondia wengi waliotokea kwenye amacha wanaweza wakacheza kwa muda mrefu sana kuliko waliotokea kwenye professional.
Okay.
Professional wanaweza kacheza kwa muda mfupi, lakini amacha anaweza kacheza kwa muda mrefu. Yani ndio iko hivyo. Amacha ni ndio msingi wa ngumi dunia nzima.
Yeah. Msingi wao ni nguvu na spidi.
Yani ukizungumzia ngumi lazima mtu yani amacha ni kama shule ya msingi. Ya, ni kama primary school. Yani kama ukupita huku kujuu kwingine huku utakuwa unaongopa tu.
Sawa. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Jini Makata. Anajiitaga Jini Makata, Selemani Kidunda.
Yeah.
Nafikiri unamfahamu.
Ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wamepitia kwangu vile vile.
Wamepita kwako Selemani?
Selemani Kidunda nimekuwa naye kwa zaidi ya miaka 10 tukiwa timu ya taifa wote, mimi nikiwa kama mwalimu yeye mchezaji.
Okay.
Ya, Selemani Kidunda, Ismail Gari ya tano, kuna Bucha, hao unaona watu wanang'ang'ana kwenye professional, mimi nimekaa nao timu moja ya taifa na.
Mikono yao imezalishwa kwenye mkono huu.
Yaani kwamba wamepitia kwenye mikono hii, kwa sababu nikiwa kama mwalimu mkuu msaidizi pale, na kuna kipindi nilikuwa mwalimu mkuu, wao bado wanacheza pale timu ya taifa ya.
Sawa. Jini Makata aliwahi kuniambia siku moja, yeye mtindo wake wa ngumi ni hatari sana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya tatu kwa sababu amepita amateur. Ni kweli?
Hiyo ni kweli, kwa sababu mimi bahati nzuri nimesafiri naye kwenye mashindano zaidi ya mara 2.
Yani unajua tunapomzungumzia Kidunda kwa kipindi hiki bado watu hawajaona ladha za Kidunda.
Hawajaona.
Yani hawajaona Kidunda wakati yuko amacha. Yani unaenda yani unasema tu kwamba hapa raundi ya kwanza ya pili tunamaliza, yeye alikuwa yuko vizuri sana.
Maliza.
Yani hii ni tofauti na sasa hivi. Yani ana ladha mpaka sasa hivi, lakini tofauti na mwanzo. Wanaofurahia sasa hivi, yani kwa sisi tunaomjua tunaona ladha imepungua, lakini wanaomjua wasiomjua wanajua
Unavyozungumza kwa feelings na kuelewa.
yani wanaomjua wanajua kabisa kuna kitu kimepungua, lakini wasiomjua wanaona bado ni ladha, yani kutokana na ametokea kwenye amacha.
Nakuelewa. Oh.
Ndio maana na bado atawasumbua sana kwa hapa nchini. Atawapiga sana.
Sawa.
Yani kwa sijaona kwa kipindi hiki mtu akuweza kumsimamisha kwa uzito wake.
Kwa uzito wake. Oh. Sawa. Kocha, tuzungumze kuhusu Zanzibar. Zanzibar kuna miaka 60 hakujawahi kuchezwa professional fight. Tarehe 27 mwezi wa 8 kupitia Tosh Cargo anapeleka pale. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Hamis Mutai. Kwanza kuhusu Zanzibar. Wewe kama mzoefu kwenye mchezo wa masumbwi, ni kwa kiasi gani unahisi mchezo wa boxing umepiga hatua, hasa boxing za kulipwa, mpaka kufika visiwani Zanzibar ambapo kuna takriban miaka 60 hakujawahi kuchezwa fight?
Unajua wa Zanzibar, yani ukiangalia asili ya watu wa pwani ya upande wa Zanzibar, asili ya michezo ya martial art ndio michezo yao.
Okay, sio boxing.
Yani michezo, yani yote michezo ya kujihami ndio michezo yao. Na wengi walikuwa wanacheza kule, wale ambao walikuwa wanataka kucheza boxing wanatoka kule wanakuja huku wana perform, wakirudi kule kwao wanaendelea na michezo yao kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi fursa iliyotokea kwa kifupi, kutokana na sasa hivi huku bara ngumi zimepanda sana. Ngumi zimepanda sana, na wale jinsi wanavyoanza sasa hivi kutakuwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu yani automatically wale kwanza ni watu ambao wanazingatia mazoezi na kanuni za michezo, watu wa Zanzibar wanafuatilia, na ndio maana unakuta hata nidhamu za michezo wanazijua. Kwa hiyo watafanya vizuri, yani kama wanazindua mwaka huu mpaka itapofika mwaka 2025 tunaweza tukawa tunaenda sawa, ila sisi tukawazidi kutokana na mabondia, kuwa na mabondia wengi, lakini kwenye viwango vya dunia nao watakuwa wanasomeka, kwa sababu ni watu ambao wanafanya mazoezi na kule wenzetu vifaa vitakuwa vinapatikana kwa wingi sana kuliko sisi huko.
Oh, kwa kule visiwani.
Yeah, kwa kule visiwani. Yani kwa sababu kule vifaa vitakuwa vinatoka baadhi ya nchi za Kiarabu hizi.
Rahisi kufika kwa usafiri wa maji.
Sana sana yani hata baadhi ya jimo za kule Zanzibar ambazo ukipita tu ukiangalia wanazocheza karate na nini, unakuta mazingira yake ni mazuri tofauti na huku.
Yeah.
Huku boxing gym unaona Tanzania nzima hapa boxing gym hamna.
Okay, yani tunachanganya gym za mazoezi ya fitness na mazoezi ya boxing.
Yeah. Yeah, kwa sababu hizi zote ni fitness gym hizi, sio boxing gym. Yale mabegi kwa Afrika kutoka hata hizo fitness gym, mabegi wanayoleta mengi yanakuwa ni mabegi ya kupigwa na ya kupiga mateke. Sio ya kupiga ngumi.
Kuna tofauti kati ya begi la kupiga mateke na kupiga ngumi?
Yeah, begi la mateke ni gumu zaidi.
Okay.
La ngumi linatakiwa kidogo liwe linabonyea. Sio unapiga begi kama unapiga ukuta, hapana. Yani yeah.
Sawa. Kuna tofauti gani kati ya mabondia wanaotoka Tanzania bara na wanaotokea Zanzibar? Upande wa kucheza, akili, nguvu, pia uelewa wa kusoma mchezo kwa haraka, na wapi kwako unafikiri kunapatikana mabondia bora zaidi?
Yaani kwa sasa hivi unaweza kuzungumzia Tanzania bara wanapatikana mabondia bora zaidi kwa sababu sisi tunacheza ngumi kwa muda mrefu. Ila kuna mabondia ambao wanawajua wametokea Zanzibar, mfano kama Ashraf Suleiman alisumbua.
Aliwahi kwenda hadi Ulaya.
Yeah. Alafu kuna huyu anaitwa Saleh Kasim, ni mtoto bwana mdogo ambaye anatokea uwanja wa Kivita kule. Ni mzuri, ameona mechi zake juzi kacheza na Bwanga, siku moja alicheza na mgeni. Anacheza vizuri na nimeshangaa kwenye ile event naye hayumo. Kuna ule wanamuita mwingine Mkojani, anacheza vizuri. Wapo wengi wa Pemba Pemba, hata Jongo Jongo naye ni Mpemba ule wa Bagamoyo. Kwa hiyo vita wanaziweza. Yaani kwamba wenzetu vita wanaziweza.
Vita wanaziweza.
Vita wanaziweza na wao unajua wanajifunza na akiingia kwenye ringi inakuwa kama jihadi. Yeah. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri na tunaombea iwe hivyo ili kuwe na upinzani mkubwa kati ya bara na visiwani.
Sawa.
Ya.
Nikukatishe, ngoja kuna kitu nataka nimuulize Idi hapa anisaidie ambacho nimekuuliza. Idi bana, tulisalimiana lakini tutazungumza. Kwanza kwema?
Da, nipo poa kabisa, sio heri kabisa shukuru.
Heri. Mkono unatoka sasa hivi.
Ah, kama kawaida, hailali kila wakati.
Chakula hiki.
Hali mwanzo mwisho.
Nakubali. Idi, nimemuuliza mwalimu hapa kuhusu tofauti wa mabondia wa bara na visiwani. Huenda kwa uzoefu wako kwenye mchezo wa boxing ushakutana na bondia kutoka Zanzibar ama ushafanya nao mazoezi kwa namna moja au nyingine. Unaiona boxing ya Tanzania bara imepiga hatua kiasi gani kuliko ya kule visiwani? Na ni kwa kiasi gani unaona mabondia wa visiwani ni ngumu kukabiliana nao ama ni rahisi kukabiliana nao?
Unajua Tanzania bara tumekuwa wazoefu sana kwa sababu kila wakati tunacheza. Wenzetu kule hawajabezi sana katika mchezo wa boxing miaka mingi sana. Kwa hiyo sasa hivi ndio inaanza kuzinduliwa. Kwa hiyo nafikiri inawezekana wakaanza kuwa vizuri kwa hapa mwanzo, lakini hatuweza kufikia malengo tuliyofikia sisi kwa sababu tayari tuna uzoefu mkubwa sana tofauti na wao. Na wao kuna baadhi wapo kunafanya mazoezi kutoka kuna Tanzania bara, lakini bado hajawa uzoefu zaidi kama sisi tulivyo wazoefu. Sisi tunapigana kila wakati, kila wakati tunapata mechi. Kwa hiyo tumekuwa wazoefu na uzoefu na wazoefu wakubwa, na wapo tushazoea vita ndani mpaka na nje.
Umezoea vipi?
Kwa hiyo sisi tutazidi kuwa bora na wenzetu kama vile, na wataonesha na wao watakuwa nafikiri tutakuwa wapinzani wetu vile, kwa sababu utaenda na wakati toka Pialali atacheza bondia kutoka Zanzibar.
Natamani kusikia sana hiyo.
Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana kupata challenge na upinzani katika baina ya Tanzania bara na Tanzania nani visiwani.
Visiwani.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi, ila tunaombea dua, naombea vizuri mashindano, uzinduzi wao uende vizuri. Nafikiri ninaweza na mimi na wewe mmoja wapo nikawepo katika siku ya fight.
Utakuwepo kusikia pale.
Naweza nikashuhudia, naweza nikaenda kushuhudia, nikaenda kuwapa hope. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu kuna bondia wengi, kuna Jongo Jongo Bagamoyo, kuna wapo wengi, Ashrafu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Idi, nimeendelea kuzungumza na Mandonga siku moja. Karim. Hivi mnazungumza na Karim?
Ni mshaji wangu sana.
Ni mwanao.
Sana sana. Tunazungumza sana, piga story, anipigia simu.
Nilikuwa silijui hilo.
Ni mshaji wangu sana sana.
Karim siku moja aliwahi kuniambia yeye anavyowachukulia mabondia wa Zanzibar, anataka akiwapiga wapige huku anawabembeleza. Kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya mahadhi ya kubembeleza bembeleza hivi. Ukiangalia kwa maisha ambayo Zanzibar wanaishi na asili yao ilivyo. Kwa mtazamo wako wewe, kwanza miongoni mwa mabondia wenye ngumi nzito Tanzania, Pialali upo. Ni kweli hilo? Hilo halina ubishi.
Ni sawa
Ambaye aamini tumuonyeshe mkono wetu pale. Kama kuna ambaye aamini tumuonyeshe pale mkono.
naamini kwa sababu hata ukiangalia boxing yangu inasoma KO 22, 21, kwa hiyo ngumi zinatoka vizuri na zipo upo.
Mzigo mzito. Sawa.
Ila bwana anachosema Mandonga ni asifikirie hilo kwa sababu wale wenzetu na wanajiandaa. Na kama hivyo washapata upenyo huu wa kuja kwenye ngumi, watakuja na kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo asichukulie kama sasa nitaenda kupiga na bembeleza, hapana. Wale bora watakuwa wazuri kwa sababu zetu wana nidhamu ya mchezo na wanazingatia na wana hasira kweli, na mpaka sasa hivi wafunguliwa ujue. Sasa kama walikuwa jela sasa wamefunguliwa.
Wamefunguliwa ile nendeni uraiani.
Sasa nende uraiani nikafanya mambo. Kwa hiyo we wanakuwa na moto na haraka. Kwa hiyo wenyewe watakuwa tahamu, wana hamu kutana na bondia kama sisi. Kama kina Mandonga wanawataka kweli. Na sasa ushafunguliwa ujue utasikia tu. Utasikia tu tayari namtaka Mandonga, namtaka Pialali, namtaka sijui nani Kidunda.
Ukitakiwa utaenda.
Itoka mimi nitaenda. Nitakwenda.
Hauna baya.
Mimi nitakwenda kwa sababu sijai kumwogopa bondia na sifikiri kumwogopa bondia. Kwa hiyo kitu kitaka mimi nitakwenda vile vile.
Ili hujawahi kupata fight ambayo wewe ilikutia hofu.
Hofu katika mchezo
Yaani una sign pale unasema dai fight inatoka kweli.
hofu inakuwepo, lakini inakuwa kwa muda mchache sana, kwa sababu ukizingatia maelekezo ya mwalimu anavyokutrain na kukufundisha, unakuwa hofu inatoka, kwa sababu mwalimu anakuaminisha kwamba tunaenda kufanya ile fight na tunashinda. Kwa hiyo uaminifu wa mwalimu kwako wewe ndio ufanya ukafanyaje ile hofu iondoke. Lakini huwa hofu inakuwaga kwa muda mfupi. Lazima uwe bondia yote lazima hata maiweza sasa hivi sasa hivi lazima atakuwa na hofu.
Okay.
Ile hofu lazima atakuwa nayo, lakini inakuwa kwa muda mfupi, lakini kwa sababu tuna makocha. Kwa hiyo kocha anakuaminisha kwamba hii fight tunashinda. Kwa hiyo wewe unaweka kama najiamini kama hii fight naenda kucheza nashinda, kwa sababu kocha tayari kashafanyaje, kashakuaminisha na tayari unakuta vile vitu anakupa kufanya mazoezi tayari ushajiamini. Kwa hiyo unakuta sometime hofu inatoka.
Sawa. Nataka kujua kuhusu pambano ambalo wewe uliwahi kuliogopa kuliko mapambano yote. Na mnukuu Abdalla Pazi, nilizungumza naye pia kipindi fulani. Abdalla akaniambia aliwahi kwenda nchi moja inaitwa Uzbekistan. Yeah, Uzbekistan. Bana huko alipigwa. Abdalla huko hata sahau mpaka leo, hata ukutana naye story yake kwanza itakuwa hiyo.
Anakuambia wale wajomba wanapiga kuliko sehemu yote ambayo amewahi kukanyaga. Wewe ni wapi ambao ushawahi kukanyaga unaona hapa ni hatari?
Kuna pozungumza ni balaa huko. Huko ni balaa na bonda. Ai, yani wanapiga.
Huko Uzbekistan.
Au sio napigana, wanapiga. Au ni noma ise. Yani huko ni noma Urusi kote huko ni kwa sababu unajua kule nchi yao ya baridi.
Urusi, Ukraine, Uzbekistan huko.
Yo ai ai, yani huko ni yani ni vita ise. Yani kule ni balaa, yani kule mimi nishaenda.
Nakubali.
Yani sio yeye tu, hata mimi nishaenda, nishaona jinsi kulivyo.
Hadi tu ashaye kwenda pia akakaa huko.
Yani kule ameshaenda anajua moto wa kule. Alishapigwa na kauti mbaya, kwa hiyo anajua moto wa kule. Kule wanapiga ese katika nchi nishakutembea. Lakini nishaenda Russia.
Mziki wao sio mdogo.
Bwana, mziki mkubwa sana, mkubwa. Wajamaa wana nguvu kama unajua sometimes wenzetu wale. Sijui ile hali ya hewa ya kwao, baridi na hasa unavyoishi sasa sijui yani sijajua kama wanaongeza na vidonge vya nguvu kuongeza nguvu, yani jamaa wana nguvu, wana spidi, alafu hawachoki.
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo wale bwana wanachosema Dula yupo sahihi.
Uko sahihi, hajakosea.
Hajakosea, yani kule wapo vizuri sana wenzetu wale.
Bwana Dula, Idi amekuunga mkono, uko sahihi sana. Huko kuna watu wauaji. Idi, kwako narudi. Tuzungumze na kocha kidogo hapa. Kocha, Idi amemzungumzia Karimu hapa kwa ufupi. Kitaalamu nataka kusikia kutoka kwako. Karimu ameangusha mapambano mawili consecutive. Ameangusha Kenya, ameenda ameangusha na Mwanza dhidi ya Moses Golola. Anakwenda tena Zanzibar kucheza dhidi ya Mula JR. Kitaalam ukiwa kama mwalimu wa mchezo wa boxing, ni hatari kiasi gani bondia kuangusha mapambano mawili kwa muda mfupi, alafu pia muda mfupi wa kupumzika ameupata, yani amepumzika muda mfupi, alafu anakwenda kucheza professional fight nyingine tena, kuna athari kiasi gani?
Wanasayansi wenyewe wanasema kwamba unapopigana, unapopigwa mfano KO kama hii ya juzi, kuna siku 90, 60 mpaka siku 30 za mapumziko. Sasa na unaporudi inatakiwa kuwa na uthibitisho wa dokta kama umefanyiwa vipimo vimeenda sawa, ndio unarudi tena ulingoni. Ila vile vile kuna hizi siku ambazo wameziweka za mapumziko, yani zimewekwa siku za mapumziko kutokana na ule msukosuko, kwa sababu kitendo cha ubongo kusheki mpaka ukakolapsi ndani ya ringi. Collapse unajua kuchukua muda mwingi, kuna wengine wanachukua mpaka dakika 15, kuna mwingine ndio kama hivyo anachukua dakika 2, kuna mwingine dakika 3. Kwa hiyo ukishafikia katika hatua ile inabidi upate mapumziko, kwa sababu hata gym sparring hutakiwi kucheza.
Oh.
Yeah, inatakiwa ucheze, ufanye mazoezi mengine mepesi mepesi tu ili mradi kujirudisha katika ile hali ya kawaida. Sasa kifanya bado sipingi, ila kwa sababu juzi alifanyiwa vipimo, kufanyiwa CT scan akaonekana kwamba ana shida yoyote. Unajua kufanyiwa vipimo na kuonekana ana shida yoyote kidaktari ni sawa, kwa ina maana body physically yuko vizuri, yuko sawa.
Kichwa pia walisema yuko sawa.
Ila sasa unajua jamaa kwa sababu naye sasa hivi amekuwa ni kama balozi wa ngumi hapa Tanzania.
Anajiita nabii.
Ni kweli. Sasa namuunga mkono kwa kweli, ni mmoja kati ya watu ambao wameipeleka boxing kuangaliwa na watu wengi hapa Tanzania.
Unamunga mkono?
Yaani anapocheza vile vile mdomo mwingi, comedy nini, lakini ni mtu ambaye ameitoa boxing kutoka sehemu fulani kuipeleka sehemu fulani kutokana na maneno yake tu. Kwa hiyo yani kwa hiki anachokifanya, kwa sababu madokta wamethibitisha, basi si hakuna mtu atakayepinga kwa sababu madokta wamethibitisha. Ila mapumziko kwenye matukio makubwa kama yale yanayomkuta ni mazuri.
No.
Yani inatakiwa kitaalamu inabidi iwe hivyo.
Kitaalam. Bondia anatakiwa acheze sparring ngapi kutoka kwenye wakati ambapo anaelekea kucheza professional fight? Ni idadi gani ya sparring atakuwa acheze? Na kuna uhatari kiasi gani kucheza sparring nyingi ama kucheza fight nyingi za professional? Wapi ambapo bondia anapata mitikisiko mingi ya kichwa?
Unajua kuna mabaadhi ya kwa kifupi, kwanza uliponiuliza bondia anatakiwa afanyeje, yani ni kwamba inatakiwa na program. Naona hapa swali lako umeeleka vizuri kwamba maandalizi yanaanzia kipindi gani ili kucheza mechi. Lakini program, short program kabisa ambayo inatakiwa bondia ajiandae, Ni siku kuanzia 45 kwenda juu.
45 kuelekea pambano.
Yeah. Yani 45 kwa uchache sana. Kwa yule bondia ambaye yuko kwenye mazoezi muda wote. Siku 45 sio mbaya. Kwenda juu.
Sparring ngapi anacheza hapo katikati?
Kwa kama ni siku apewa siku 45. Yani leo anapewa nani siku 45 mbele. Hapa sparring zisipungue kama 8.
8.
Yeah.
Za nguvu.
Yeah.
Zangu zenyewe kabisa, ingia toka ngumi na gusa ina.
Yani na hizo sparring 8 yani zichezwe ndani ya wiki 2.
Okay.
Yani ndani ya siku 15, afu hizi siku zingine zote unaanza kurecover yale mapungufu ambayo umeona kwenye zile sparring na tekniki nyingi na nini. Yeah.
Huenda kuna vitu ambavyo sio wana michezo yetu hatuzingatii. Tunaangalia sana bondia ambaye anapanda ulingoni, lakini hatuangalii huku kwenye mazoezi ya ndani huwa anafanya nini. Nafikiri uhatari wa bondia kucheza mechi nyingi pia unaanzia kwenye aina ya mazoezi ambayo anayafanya. Kwa sababu kupigwa kichwani hata kwenye mazoezi unapigwa kichwani.
Mbona kuna watu tuko nao mitaani huko wamesha, yani kwamba ubongo ushasheki kwa sababu ni gym sparring tu wala sio mechi.
Gym sparring ubongo umecheza.
Yeah. Kwa sababu unaweza kuta yani hapa hapa ndani wa mabondia wanakuwa wako fiti. Kwenye ile mnapokuwa na ile general training yenu, kuna kipindi mnatengeneza nguvu. Mnatengeneza nguvu, pumzi, uvumilivu na ustahimilivu yani. Alafu baadaye wanakuja wanacheza sparring, wanacheza katika watu wote wana nguvu. Wanapigana, na hii ndio inasababisha kwamba kila jimu inatakiwa iwe na head gear zile. Kwa ajili hazizuii ila zinapunguza kidogo hata cutting zina nini.
Zile za kichwani.
Kwa hiyo wengi wameathirika kutokana na gym sparring tu, mtu ubongo anasheki.
Alafu wengi hawavai headgear.
Kwa sababu si unapokea head blows zile sasa zinakuwa nini, ndio inakuwa shida.
Tuzungumze kuhusu main card kocha. Kwa haraka haraka tumalize. Class anapiga dhidi ya Miss Montai. Montai amehama kutoka kwenye kickboxing kwenda kwenye boxing. Mara yako ya mwisho kuona bondia akihama kutoka kwenye kick kwenda kwenye professional boxing na akashinda pambano dhidi ya bondia ambaye ni mzoefu wa boxing, kwanza ni lini?
Da, sijawahi kuona, kwa mimi sijawahi kuona bondia ametoka kwenye kickboxing kuja boxing afu akafanya vizuri.
Kwa uzoefu wako hujawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Sasa mimi nitaona wapi? Kama kwa uzoefu wako kwenye ngumi hujawahi kuona.
Sijawahi kuona. Kwa sababu hata hapa tuangalie tu hata hapa ndani. Hivi kuna mtu alikuwa anaweza kucheza kickboxing kama Kaseba?
Alikuwa bora.
Ya, lakini alivyokuja huku amesurvive. Ya, kwa hiyo yani ni pagumu. Kwa hiyo unajua hii michezo mfano kickboxing, boxing yote ni michezo hatari. Mimi mwenyewe sasa hivi ukiniambia, hata mwanangu ananiambia kujifunza kickboxing siwezi kukubali. Naiona kama ni hatari zaidi kuliko boxing.
Kickboxing na boxing kick ni hatari zaidi.
Yaani kwa mtindo kupigana vifuti vile ukinama na nini
Kwa bora mikono juu tu na kwa salama.
naona kidogo kama kuna uafadhali kuliko wale. Kwa hiyo ujasiri wa kupigana wanao. Lakini sasa huku sisi kasi inakuwa imezidi. Kasi imekuwa imezidi.
Upande wa boxing unakuwa na speed sana.
Boxing speed sana na zile wewe unakuwa na target sana kwa sababu boxing ni feint. Waving, slipping, ducking zile zinakuwa ni nyingi wakati mtu anatafuta sehemu dhaifu ya kupiga. Kwa hiyo yani ona moja ni moja kati ya sababu ambayo tunawashinda hivyo kwa spidi sana.
Pambano la Class lipo wazi kwenda kushinda.
Kasi iko wazi. Na hata wengine nao si wanacheza na watu wao kutoka kickboxing. Uzito wa Class ule uzito ni uzito mdogo. Kwa hiyo ule Class anashinda, lakini kwa wao uzito mkubwa. Kwa sababu kickboxing sehemu dhaifu zote za kupiga anazijua. Kwa hiyo kwenye uzito mkubwa ni mtu yoyote ambaye punch itafika on target anaweza akashinda yoyote.
Hapa sasa tunamzungumzia mtu kama Dula, Karim.
Dula, Karimu ni watu wa kujiangalia kwa sababu wale watu wanaocheza nao kickboxing nao wanajua sehemu zote dhaifu za binadamu. Kwa hiyo ukiruhusu powerful punch on target hawatoendelea. Kwa hiyo mtu wa kickboxing anaweza kashinda muda wote. Yeah.
Umesema sehemu hatari sana za mwili wa binadamu za kupiga. Utupe darasa hapa kocha kwa haraka haraka sana. Mimi miongoni mwa ngumi hatari ninayojua ni ya hapa.
Kidevu.
Yeah, kidevu.
Sasa kuna kidevu, kuna upande wa kulia huu una mishipa fahamu. Ikipigwa impact kali hapa unaweza kuona giza linatoka kule mbali linakuja mpaka hapa umesha.
Na ulingoni kuna taa. Unaona giza linatokea kule.
Kwa hiyo ya upande huu wa kulia, upande wa mbavu ndogo hizi hapa kwenye chembe, zote ni sehemu ambazo sehemu dhaifu hizo hazikomai na mazoezi.
Okay. Hapa kati hili kuna namna ya kuvumilia. Hapa.
Yaani ikishafika kwenye kidevu ni shida.
Ikifika kwenye chembe ni shida, ikifika kwenye mbavu changa ni shida. Kwa hiyo yani hizo sehemu hazikomai kimazoezi, hata ufanye miaka 100 hizo hazikomai, ni za sehemu dhaifu ya.
Okay. Nimependa sana uniambia giza linakuja kule una
Unaona giza linatoka kama kule mbali linakuja, likifika hapa umezima.
umezima.
Yeah.
Idi chakuta hiyo. Ya giza kutokea kule.
Kutokea kule. Sasa mwalimu hiyo issue ipo, lakini mimi kwa mimi haijawahi kunikuta. Sijakuta kukutana naye bado, kwa sababu na yeye huwa na tekniki zake, huwa ananifundishaga nikiwa kwenye ringi jinsi ya kupambana nayo isinikute hatari hiyo. Kwa hiyo sasa wakati wengine ambapo bwana hapo Idi hamna kukaa. Ukikaa itakukuta hatari kama hiyo, unapigwa chuma na giza kutoka kule na kuona hivyo. Kwa hiyo cha msingi hapo wewe piga ondoka, ile mali isikutane na issue kama hiyo. Kwa hiyo sikutana nayo bado issue.
Uniambie ni tukio gani ambalo umeshakutana nalo ulingoni wewe mpaka leo hutalisahau?
Yaani
Yaani baada ya kupigwa punch sasa ukawa unaona vitu vya ajabu.
sijawahi. Sijawahi, ila tu nilikutana na punch moja Russia. Hiyo punch, hiyo nilipopigwa hiyo punch nimejikuta nahesabiwa tu na pambano limeshaisha.
Tumerudi kwa watu wa bati. Yaani ulisahau.
Yaani hiyo yaani nakuta nahesabiwa tu. Yaani kwanza nilidondoka sijajua nimedondoka kwa staili gani. Nashangaa nipo chini alafu yaani nashangaa nayumba, alafu kinachoimbia sielewi kitu kinachoimbia, nayumba narudi. Nini nachomba hivi? Hii kwa hiyo refa pale anakuja ananikamata, huyu vimwa simuelewi. Yaani ndio hiyo, yaani sitosahau hiyo issue kukutana nayo kwenye Russia.
Sawa.
Lakini sijawahi kukutana na issue yote zaidi ya hiyo, kwa sababu huwa sometimes napenda kumsikiliza mwalimu vitu ananiambia ili niepuke navyo, hata nikiwa hii ngumi ni hatari.
Muhimu sana.
Mara nyingi mimi navifanya hata kwenye ringi je kunikuta nakutana na bondia wakali akina Tina Mpei, kutana naye wana nguvu, lakini niliwahi kuwapiga kwa staili ya kuepukana na vitu kama hivyo. Kinatoa kiduku niwapiga kwa staili kama hiyo, kushoto kulia nampiga naondoka. Kwa hiyo sijawahi kukutana na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari navifanyia kazi na mwalimu kama kwambia anavijua. Kwa hiyo kitu anakijua lazima mwanae na hawezi kumfundisha hivyo. Lazima amfundishe kwa makini, mada akifika pale asivikute vile vitu.
Nakubali.
Kwa hiyo nafikiri haijai kunikuta kwa staili hiyo.
Tumezungumza mengi kuhusu Zanzibar tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale Mao Tse Tung. Napigwa fight kali sana, main card ni Class dhidi ya Miss Muay Thai. Kuna kitu kimoja nataka nimalize hapa. Mwalimu, mimi nawafuatilia mabondia hawa. Naangalia mapambano, mchezo wa boxing mmoja mchezo wangu pendwa. Miongoni mwa fight ambayo mimi naitamani ataniambia na Pialali hapa. Pialali kwanza na vita yake Manzese Mabibo. Hii vita haijaisha hii.
Haijaisha.
Vita yake haijaisha.
Ya, vita yenyewe upande mmoja.
Vita imeelemea kwenu au kwenu?
Yaani lazima tunashinda sasa unafikiri sisi tunangoja tarehe na muda tu.
Hii kwa hiyo vita hii haina upinzani.
Si hatuangalii vita hiyo, sisi tunaangalia vita za kimataifa.
Okay, sawa, muhimu sana.
Ya.
Ikitokea Pialali amewekewa hela kandarasi ya sign fight dhidi ya Karimu.
Karim Mandonga haitowezekana kwa sababu ya weight.
Karimu anashuka.
Akishuka ukiangalia kwa point, unajua si point zetu ziko juu.
Kwa hata akishuka haitafaa.
Haitofaa. Sisi tuna point nyingi. Ina maana hapo yani kufai nafasi kwa sababu si mtashawishiwa na fedha,
Ngumu kupanda kilo ama kushusha kilo, ipi ngumu zaidi?
ngumu ni kushusha. Ila kwa mtu ambaye yuko kwenye general program anafanya mazoezi kila siku, kupanda inakuwa kazi nayo vile vile.
Sawa. Sasa jambo hapa tunaweka sawa mwalimu. Wewe ndo mtu sahihi wa kuniambia hili. Nimewataja mabondia wengi sana ambao wanaweza kumatch na Idi. Tukiachana na vita yake ya Mabibo, kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo. Ni mmoja wa mabondia ambao wamejipambanua sana kwenye mchezo wa ngumi kwa sasa. Hassan ameshawahi kusikia akisema kwamba kwa sasa hataki vita na bondia wa ndani. Tuna kandarasi mezani tunacheza.
Na Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo kwanza sisi naye ni tofauti ya weight. Yeye yuko juu, sisi tuko chini.
Na nyie kupanda ndo hamtaki.
Sisi kupanda hatutaki. Ya.
Ana hii misimamo ya kambi.
Ni kwamba kupanda kwa sababu yani kupanda maana yake mimi kama namtoa sadaka bondia. Kwa sababu afiki kilo hizo.
Kiafya na kwa sio sawa.
Sasa inakuwa kama namtoa sadaka. Kwa sababu tumecheza na Tina Mpei, tumecheza Urusi kilo 63. Tumekuja hapa tukasaini kilo 69. Lakini siku ya kupima tumefanya mazoezi ya asubuhi tunamaliza, anaenda kupima bondia na kilo 65. Tukamlisha akala na nini, kashiba na nini, tumeenda kupima kwa tumepata 67.
Akashiba.
Mwenzetu yule kaja kupima na 69.8. Na unajua sisi hapo tumeforce ndio tumeshamaliza. Yeye alipotoka pale kwenda kula na nini na nini mpaka siku nakutana naye ana 73.
Leo hii 70.
Ndio maana raundi za ya kwanza ya pili tulisurvive sana. Lakini kwa sababu tulikuwa tuko fiti, tulikuwa tunatengeneza tu na kitiengo hivi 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 hivi, baadaye akaingia kwenye mfumo tukamflash.
Sawa. Nimekuelewa mwalimu, namaliza na Iddi hapa, afu tumalize mambo yetu ya Zanzibar, tufunge. Bwana nimemtajia mwalimu Karimu hapa. Mwalimu kataa. Huwezi cheza naye. Wewe Karimu, wewe binafsi kwako sasa kama bondia. Tunaruka pale.
Kwanza siwezi kucheza nayo, yani kwa kiutaalamu zaidi kocha, kwa sababu yeye anaelewa. Karibu ni kilo kubwa sana kuchezea. Anachezea hiyo ni cruiser 80 mpaka 76 yeye.
Cruiser. Cruiser.
Cruiser 80 mpaka 76.
Nimependa hiyo.
Kwa hiyo mimi hizo kilo kwanza sifiki, na yeye hawezi kufika kilo zangu. Kwa hiyo mechi mimi na yeye haiwezi kuwepo hata siku moja, kwa sababu bado labda baadaye napoendelea kukua, labda ni yeye nitazidi kupanda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi siwezi kufika kwa sababu bado siwezi kufika kilo hizo.
Kama tutazidi kupanda.
Kwa mazoezi ninayofanya na mwili wangu jinsi ulivyo na hata umri wangu jinsi ulivyo, siwezi kufikia kule alipo wao. Kwa hiyo hiyo mechi hatuweza kuwepo.
Kwa Hasani
Hasani vile vile kilo Hasani ana kilo 69 ndio kilo yake aliyopo pale. Kwa hiyo mimi kilo zangu ni kilo 66. Kwa hiyo siwezi kufika kilo zake vile Hasani. Kwa hiyo labda na kwanza mfano hata na yeye hawezi, sidhani kama atashuka.
ashuke. Akishuka labda
Kwa sababu kwanza alafu yeye mwenyewe unajua mimi na yule bwana ni mshaji wangu sana. Ni marafiki na tunashauriana mambo mengi, tunazungumza mambo mengi na nini.
mnazungumza.
Kwa hiyo labda imetokee tu labda sio, unajua kila kitu bwana Mungu mwenyewe anajua anapanga. Alafu mali hii ni biashara, inawezekana baadaye akachange na mtaka Pialali ikawa hivyo.
Alafu hii biashara ujue.
Kwa hiyo na labda sidhani, sifikiri kwamba ataweza kunishukia kwa wakati huu. Na kwa sababu yeye mwenyewe hana hataki kusha bondia Tanzania. Yaani
Mpinzani wako wa kule anamtaka sana sana.
hayo anaongea tupoje nyingi. Aachane na Hasani. Tajizungumzie mwenyewe. Kwanza dabi na pia haijaisha.
Ili la kwanza hajaisha anataka Tanga.
Anataka Tanga na nini? Kwanza malizane na mimi kwanza. Tumalizane mimi na yeye, ikishaisha hii, alafu atafute viwanja vingine. Lakini hii haijaisha anaanza usiona bondia kwa muoga. Ndio ujue mfalme ni muoga, sio bondia, ni mtu maneno. Pampalira nyingi. Wewe malizana Pialali bado anataka Hasani kwa kazi gani? Hasani muache akae kule kule, atulie kwanza, ale bata zake.
Nakubali.
Mimi na yeye kwanza hii dabi ishe. Ikishaisha hii sasa ndio biashara itakuwa imeisha, lakini asiongee sana. Wewe Hasani si nini, ajiongazi, ajimzungumzie, yani ajiongelee yeye.
Haya.
Na akishindwa kujiongelea aniongelee mimi, kwanza ndio mpinzani wake na tulosaini. Lakini mzungumzie Hasani. Hasani achane kwa sababu hajasaini naye na hana issue na fight.
Sawa. Bana idea hapa hapa. Eko sawa.
Bwana ina nao pamoja sana.
Bana mwalimu. Eko hii hapa mmetisha sana nyewe watu wa ngumi, wadau wakubwa kwenye mchezo wa boxing Tanzania inawaangalia na wafahamu. Kwa hiyo tulichokizungumza nafikiri Zanzibar kule kitasikika na wao watachukua kwenu sababu nyewe tayari ni wazoefu.
Sawa sawa, nashukuru.
Tunashukuru sana.
Ila kwa ujumbe tu ni kwamba Zanzibar si wanaanza sasa hivi. Hii weka kwenye kumbukumbu, ndani ya mwaka mmoja au miwili utasikia bondia wa kutoka Tanzania bara kaenda kuweka kambi Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo hapo unajua nimemaanisha nini?
Kwa maandalizi.
Kwa maandalizi yani unajua nimemaanisha nini? Ina maana kutakuwa na lazima ndani ya mwaka mmoja au miwili mbele kuna boxing gym yenyewe pale ambayo wote tulitamani kwenda kufanya kuweka kambi.
Okay. Sawa.
Kwa sababu najua tu kwamba lazima itakuwa hivyo, kwa sababu najua usubutu wao wanao. Yeah.
Hapo sasa umeona maono ya miaka miwili mbele kwenye boxing Zanzibar.
Yani kwamba sisha ina kesho kutwa wanakata utepe. Miaka miwili mbele sitaenda kuweka kambi kule kwa kufuata vifaa nini, je ni boxing gym.
Sawa. Bana mkienda nyie mimi nitakuwa na nyinyi.
Wakati hamna sasa.
Muhimu sana sababu hili ono limetokea kwako Coach Edo, tutakuwepo.
Yeah. Yani najua wao kidogo wenzetu wanafanikisha kwenye michezo ambayo serikali imeibariki huwa wanaifuatilia vizuri tu. Yeah.
Sawa, basi tujitahidi na sisi tarehe 27 tuwe pale kama wadau. Tuangalie. Mimi nitakuwepo.
Tuombe Mungu. Mimi Mungu akipenda naweza nikawepo.
Idi utakuwepo?
Bwana mimi kwanza meneja yangu Salum Msangi.
Kocha anasema una asilimia 75 za kwenda.
Kwa sababu meneja yangu Salum Msangi alishaniweka oda kwamba mwanangu Pialali kama bondia wangu tunaondoka wote. Kwa hiyo nafikiri meneja yangu nitakuwa na meneja yangu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ngumi kwa Sababu meneja yangu ipo sawa sasa hivi, kwa hiyo nafikiri amesimama, hataki Pialali ayumbe, kwa hiyo tutakuwa pamoja sana.
Amesimama. Nakubali. Mwalimu, sio busara sana kulisahau hili kabla tujamaliza katika kumaliza kwetu. Majuzi tuliona bondia kutoka Uingereza, bondia wa kike Natasha hapa kwenye kempu yenu ambapo mnafanya mazoezi. Ni moja ya mabondia wakubwa, jina kubwa, uzoefu mkubwa kwenye mchezo wa masumbwi, namba pia zinasoma vizuri, rank yake iko juu. Process ya yeye kuja hapa ilikuwaje? Mlizungumza nini? Nini ambacho mmegain kutoka kwake labda?
Yeye kabla hajafika Tanzania, mimi nikifika Tanzania lazima nitaenda Sifa Boxing kwa sababu pale kuna baadhi ya mabondia wake na wakubali, wengine ameshawahi kuwaona nje wakicheza, mfano Urusi, Uturuki, kama akiwemo Iddi Pialali. Sema bwana, mimi nikifika nataka nione kutokana na performance yake, nataka niangalie anapofanyia mazoezi na kila kitu. Kwa hiyo kaja hapa kaona, akasema sijalizika, siku ya pili nitakuja tufanye wote mazoezi. Siku ya pili akaja tumefanya naye mazoezi. Ya, ilikuwa hivyo. Alivutiwa na performance ya bondia wetu. Ya.
Kuna vingi ambavyo pia mmelearn kutoka kwake kwa mfano uzoefu.
Tumejifunza vingi sana. Vingi sana, ametufundisha vitu vingi, ku create angle, jinsi ya kucheza na mtu mwenye spidi, jinsi ya kucheza na mtu anayetembea, katuelekeza vitu vingi. Amesema ameshangaa kuona tunafanya mazoezi katika mazingira magumu, lakini tunaonekana tuna furaha, ikiwa wao kule wanafanya mazoezi kwenye hali nzuri kabisa.
Gym boxing ziko nyingi, wanafanya mazingira yametulia. Huku tunafanya kama hivi. Kwanza kuna kitu kimoja wana michezo hawajaona. Nafikiri tutapata picha vizuri. Ile tairi ndio watu wanatumia kama punching bag ile.
Ya kutafuta powerful pale.
Ile tairi pale.
Ndio upige mpaka libonyee lile.
Upige mpaka
Mpaka libonyee. Ya.
Ale uongo ile alibonyei mwalimu ile.
Linabonyea.
Alibonyei.
Yani ukianza leo unani, lakini ukishazoea unabonyea, piga mpaka linabonyea.
No.
Ya.
Na Idi unalibonyezaga ile?
Si unaona lilivyolegea lile. Wewe liangalie kwanza limelegea lile.
Umelilegeza.
Pigwa punch ile linakwenda pale linakwenda rudi tena nyingine. Yaani linapigwa vizuri.
Laenda hivi lacheza.
Linacheza, linakwenda kushoto linakwenda ndani linarudi nje. Linapigwa punch ile. Unajua punch watu washakuwa washaongeza nguvu ya kutosha, mikono ishafanya mazoezi ya kutosha.
Bana kwa nako zilizokuwa nazo mimi nakubali ile la ligi.
Inakwenda vizuri.
Muonyesha Tanzania bana. Utakuwa waone.
Sasa ndio umeona linalegea lile, linapigwa.
Hizi kupata sio kazi rahisi.
Kazi yake ngumu sana.
Sio kazi rahisi. Tuko wachache mbona sionyeshe wewe. Mimi hatari. Sawa mwalimu bana, mimi nikushukuru sana.
Asante bwana.
Nafikiri ujua Natasha ni moja ya kuongeza uzoefu pia kwenye ngumi, na ni moja ya njia pia mabondia hapa Sifa Boxing kwenda nje.
Yes. Ya, ni kweli.
Sasa nini tutashuhudia ili akitoka tu.
Na yeye mwenyewe kasema anataka kama Mungu akipenda muda wote mabondia kama sio mmoja, wawili, watatu wacheze ngumi ndani ya jiji la Uingereza.
Sawa.
Yeah.
Shukuru sana. Bana, kuna taarifa nzuri hapa nataka nikueleze wewe mwanamichezo ambao unanitazama kupitia Mpenja TV. Baada ya miaka 60 ya bila ladha ya masumbwi visiwani Zanzibar, Agosti 27 Tosh Cargo kupitia Tosh Sports Promotion wameandaa pambano kwenye uwanja wa Mao Tse Tung. Ibrahim Class kupanda ulingoni dhidi ya Hamis Mwaitai, huku Dula Mbabe Abdallah Paze akizipiga dhidi ya Banja, Karim Mandonga akizipiga ulingoni dhidi ya Mula Jeyara. Unasubiri nini? Twenzetu Zanzibar tukashuhudia mapambano makali ya masumbwi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 kutamatika. Nimekufikishia hiyo taarifa nzuri. Naitwa Diego, picha na Paul Trend. Nimezungumza mengi sana na Coach Edo pamoja na Iddi Pialali tangu tumeanza mpaka hivi tunafika huko, na tutakuwa tunatuona kwa uzuri hapa. Hapa ni Sifa Boxing, sehemu ambapo mabondia wanapikwa na Coach Edo ya kutimiza ndoto zao kwenye mchezo wa masumbwi na vingi ambavyo huwa unaviona kupitia runinga na kote ambapo watazama kwenye mchezo wa professional boxing. Sina la ziada, nikushukuru sana, nikwambie asante na kwaheri kwa muda wote uliokuwa mimi mwanzo mpaka hivi tunavyotamatisha.